Kosea. Akipanda gari, akiita machifu, akikopa. Na sitaki atubu kwingine, aje atubu kwangu. Hataki kutubu, subiri mziki wake. Mungu anaweza kufanya sio kitu kawa takataka. Sasa Mungu ndiye anainua na kushusha watu. Sasa hiki kitu cha kusema kwa sababu wanataka kuwafanya watumishi wa Mungu wote wawe mazezeta. Watumishi wa Mungu wote wawe machawa. Yaani Mungu duniani hasemaje? Tuchagua kusema mlevi kataa, tunamwambia mlevi, sio? Wewe mlevi, Mungu amekukataa, kwa sababu unalewa sana, umepiga familia yako. Mfalme kataa, watu tusiseme. Tunasema. Mbona Isaya alisema? Akamwambia Hezekia, Bwana amekukataa utakufa. Weka vizuri mambo ya nyumba yako. Hezekia alimkimbiza Isaya. Alirudi kwa Mungu. Baba, naomba unisamehe mwanao. Kumbuka na kawema kamoja, nikalikuwa nilikuwa nafanya mambo fulani fulani hivi. Wasema, mwambie Isaya rudi kule kule. Hakutuma mwingine, akatuma nani? Yule akamwambia Bwana nenda, akamwambie umefanya jambo la maana, Mungu amenisema, ameniambia tena. 15 bonus miaka ishi tena. Huyo aliyasoma vizuri. Hezekia angemkamata Isaya akamweka mahabusu, asingekufa. Ndio ile sauti ingeishi hapo. Wengine mnafanyaje bwana? Wewe kina Samuel mfanyaje? Hebu akwambie mtu akwambie mweke mahabusu. Mimi kujiweka mahabusu, amemweka Mungu mahabusu. Mungu ukipambana naye atakufanya kitu mbaya. Usifikiri aingie mahabusu, umemuingiza Yesu, umemuingiza askofu na kola yake. Kitakachofuata baada hapa, umenichana vazi, umechana ufalme wako. Ukiniweka mahabusu, unajiweka mahabusu mwenyewe. Ukituma polisi, unatumia polisi wenyewe. Kifupi ni kwamba nataka niseme tunakoelekea ni kama ilikoelekea Israeli wakati wa Samueli. Unanielewa? Yaani unanyang'anya ufalme, anapewa ndio kuelekea hapo. Kutegemea baada ya hapa mtu atanyang'anya ufalme live huku mnaona.